Taarifa ya moto, nimepigiwa simu na jirani yangu nikiwa dukani. Aliponipigia akanijulisha kwamba nyumbani kwako kuna tukio. Nikamuuliza tukio gani? Tukio la moto. Basi bila kuchukua muda nikachukua usafiri nikakimbia mpaka hapa nyumbani. Nilipofika hapa nyumbani nimekuta moto tayari umeshatanda. Nikaishia tu kule nje, sikuweza hata kuingia ndani. Walikuwa na watu wanne. Watu wazima walikuwa watatu, ambayo dada wa kazi na baba mkwe na katoto kamoja na mtoto wa shemeji yangu pia wa kike. Ndio.
Pengine kati ya hiyo familia yako ya watu wanne ulikuwa umewaacha hapa, hakuna yeyote aliyejeruhiwa na moto?
Hapana. Nashukuru Mungu wako salama. Yaani alimetoka ofisini kwake moja kwa moja kapita mpaka fire. Umeona? Kapita fire kawaelezea kabisa sehemu fulani Majengo Mapya kuna tukio la moto. Akawahi sasa yeye kuja nyumbani, akakimbia kuja kuhakikisha ni kweli. Na kweli. Sasa alipowapigia imechukua muda sana. Imechukua kama zaidi ya nusu saa kaka.
Pengine kama zimamoto wangekuja kwa wakati, pengine madhara yasingekuwa makubwa kwa
Ingekuwa makubwa kweli kabisa. Sijui kuna shida gani huko zimamoto, sijui.
Kwa tukio kama hili limetokea muda, wakati natokea nafikiri ilikuwa kama ndo limeanza anza. Baada ya hapo ikatolewa taarifa zimamoto. Zimamoto wanadai kwamba hawakuwa na huduma hiyo. Kwa hiyo huduma tumekuja kuipata kutoka kwa Gaki.
pengine una taarifa za moto ina kwamba moto umeanza saa ngapi?
Wakati mimi nafika pale ulikuwa kama una dakika 20.
Ilikuwa majira ya saa ngapi?
Ilikuwa kwenye saa 6 kamili, saa 5 inaelekea saa 6 kamili hivi. Ndio moto kaanza kuwaka. Kwa hiyo huduma hiyo haikupatikana mpaka alipokuja kuingia Gaki kwa ajili ya kupata hiyo huduma.
Pengine zimamoto wangewahi kwa wakati, nyumba isingeteketea kiasi hiki.
Nina hakika 100%. Kwa maana kama wangefika kwa wakati, nafikiri tungekuwa tumeshaokoa vitu vingi. Tungekuwa tumeshaokoa vitu vingi. Shinyanga hapo tunaposema kwamba tunazima moto, tusema kwamba tuna ofisi, lakini hiyo huduma haipo.
Milango yote ilikuwa imefungwa yote ya mbele na nyuma, lakini inasemekana kulikuwa na watu mle ndani walikuwa wanaangalia TV. Unaona?
Ndio.
Sasa wakati huo sisi ilibidi tuanze kuamulisha jinsi ya kuvunja milango ile. Yaani askari wa fire wakiomba mlango ifungue, lakini milango haifunguki. Kwa hiyo ikabidi tulazimike kuvunja. Kwa hiyo imebidi tulazimike kuvunja kila kuanzia mlango wa mbele mpaka nyuma mpaka madirisha yote ili tuweze kwa sababu vyumba vyote vilikuwa vimelock, vimefungwa.
Hili tukio kwa jinsi tulivyoona limeanza mapema sana kwenye mida ya saa 5. Nimepigwa simu lakini nafikiri gari zimefika hapa mida ya saa 7, 7:30 kama ilivyoonekana. Kwa hiyo sasa sijui tatizo ni nini ambalo linawapelekea wao kusema kwamba labda gari mbovu. Sijajua serikali haitoi hela ya service za gari, hatufahamu. Lakini gari kama ni moja haitoshi, hatujui changamoto ni hiyo kwa sababu hatuambii chochote.
Kwa majina ni Superintendent Ramadhani Kamo, ni staff officer mkoa wa Shinyanga. Kwa tukio la moto tumepata taarifa kwa wakati, lakini sasa kulingana na gari letu sisi kuwa bovu, unaona liko Mwadui ndio linatengenezwa.
Changamoto kwamba taarifa zimekuja kwa wakati, lakini nyinyi mmefika kwa kuchelewa. Hili unalizungumziaje afande?
Ni kulingana na gari letu sisi liko gereji ya Mwadui. Gereji ya Mwadui, na kama unavyojua ni unajaribu kuwasiliana na wadau ili waweze kusaidia. Lakini sasa huwezi hata kama tumefika kwa wakati, lakini sasa gari la kuzimia moto kama alivyotangulia kusema kwamba liko garage linatengenezwa, lakini kilichotusaidia ni gari la wanajeshi la wananchi Kizumbi na gari la Gaki la kuzimia moto.
Kutoka hapa mtaa wa Majengo Mapya, manispaa ya Shinyanga, mimi ni Abel Michael, Wasafi News.